Yes, karibuni kwenye video nyingine tena. Kwa sasa hivi tunaongelea shule za Advance A Level. Ni mkoa gani wenye shule nzuri za Advance A Level? Haya ni matokeo ya kidato cha sita, wale waliofanya mtihani mwaka jana wakamaliza mwezi wa tano pale, au ni wa sita. Sasa haya ni matokeo yao kwa kila mkoa, tukiona average grade zao, ni shule ipi ilikuwa ya kwanza kitaifa. Tuliona ni Ames, ikafuata Tabora Boys, ikafuata Marian Boys na kuendelea. Unaweza ukastopisha hii video na kuangalia hizi shule zote. Hapa nimekuonyesha shule 38. Unaweza ukaenda hata hadi shule 100 hapa hapa kwenye hii chati yangu kama utapendelea. Utaangalia zipi ambazo katika hizi shule 100 ambazo ulizipenda. Lakini kusudi letu la hii video siku ya leo sio kuangalia shule 100 bora. Kusudi letu la siku ya leo ni kujua ni mkoa gani katika hizi shule zote, ni mikoa gani ambayo iliongoza, ni mikoa gani ambayo iliongoza. Lakini kujua ni mikoa gani ulioongoza, unafungua tena ufahamu mwingine kwa namna ya kwamba ndo mikoa ambayo ina walimu wazuri maybe wa Advance Tanzania, si ndio? Ndo mikoa ambayo ina walimu wazuri wa Advance Tanzania. Nikimaanisha kuwa yawezekana sasa hivi wewe ni mzazi unataka kumpeleka mtoto wako shule ya Advance, unajiuliza, je, nikimpeleka mkoa gani ndo uhakika wa kwamba ule mkoa unafaulisha zaidi? Yawezekana ukishajua mkoa ule unafaulisha zaidi, utajua kuna walimu wazuri zaidi. Na ukishajua kuna walimu wazuri zaidi, basi ndo mkoa mzuri wa kumpeleka mwanao kwenda kusoma kidato cha tano na cha sita. Yes, karibuni katika hii video na tutaenda kufanya huo uchambuzi. Na pia ilikuwa ni swali ambalo kuna mwanafunzi aliniuliza kwamba kutokana na hizi data unaweza ukatuangalia mkoa gani unafanya vizuri kidato cha sita kwenye matokeo ya mwaka jana. Nikasema basi ngoja nichukue nafasi kuonesha hii video, na hii video itakuwa inaelezea hivyo. Basi katika maandalizi hapa nimekuandalia pati column mbili, nikimaanisha pati ya kwanza nina mikoa, pati ya pili nina GPA. Hizi GPA na hii mikoa ndo hizi hizi, kwamba tukianzia hapa utaangalia utaona ni mkoa wa Pwani, Tabora, Pwani, Kagera hivyo. Kwa hivyo utaona ni Pwani, Tabora, Pwani, Kagera hivyo. Alafu hizi GPA zake ndo hizi. Hizi ndo zile GPA 1.28, 1.41 na kuendelea, 1.28, 1. Na kuendelea zote. Kwa hivyo hapa zipo shule zote, nikimaanisha mikoa yote ipo hapa. Ndio ikimaanisha mikoa yote iko hapa. Sasa kwa kuwa mikoa yote iko hapa, tuje tuangalie ni mkoa gani ambao ulipata average nzuri, yani ile hizi ndo GPA zake, lakini average GPA ambayo ilikuwa ni nzuri kuliko mkoa mwingine, kuliko mikoa yote. Na tukishajua hiyo, basi moja kwa moja tutajua huo mkoa ndo ulioongoza katika mikoa yote Tanzania. Basi twende kwenye kufanya utafiti wetu. Utafiti wetu utahusisha pivot chart, na pivot chart hii itaangalia average GPA ya mikoa. Kwa hivyo tuta choose region, tuta choose GPA, tutaweka kwenye GPA kwenye values, alafu region tutaweka kwenye axis, then tutakuza. Mpaka sasa hivi majibu tayari tumeshayapata, lakini hatujaridhika nao kwa sababu kwa mtaalamu wa kawaida kuyasoma, kwa mtu wa kawaida kuyasoma sio rahisi. Kwa mtu wa kawaida kuyasoma sio rahisi, kwa hivyo inabidi tuweke kwenye perspective ambayo mtu wa kawaida kabisa atasoma. Kwa hivyo hii chart ya kwanza iko random, kwa hivyo ni ngumu kutulia hadi kuisoma. Sasa tuiweke kwa upande ambao itakuwa ni rahisi kuisoma. Tutakliki ka column ka row kamoja, tutakuja hapo tutasort, na tunajua GPA ukisort from the smallest to largest, mkoa ambao utakuwa na smallest GPA ndio utakuwa na ndio umefaulu zaidi. Kwa hivyo tutaanza tukisort from the smallest to largest. Hapo inatuonesha kwamba ili count badala ya kutengeneza average GPA ili count GPA. Katika ku count GPA, count zake ndo zilikuwa kama hivi. Kwa hivyo bado hatujapata jibu. Tuje tu right click hapa kwenye count tuichange iwe average. Kwa hivyo tutatoka kwenye count tutakuja kwenye average, tuta click yes, na moja kwa moja Hapo ndio tutajua ukweli kwamba ni mkoa gani ndio ulifaulu zaidi ya mikoa mingine yote matokeo kidato cha sita mwaka jana. Kwa hivyo mkoa ambao unaonesha kabisa hapa kutokana na hesabu, kutokana na namba, numbers don't lie. Hesabu haiongei uongo. Huu ndio ukweli wake kwamba mkoa ambao ulikuwa una ufaulu mzuri sana mwaka jana kuliko mikoa yote, wa kwanza ulikuwa ni Mtwara. Utastaajabu ilikuwaje? Ni kwa sababu hawakupata magredi C na magredi D. Au hawakupata grade D, walipata tu grade C constant. Ngoja niwaoneshe mfano nani, data zetu hizi hapa. Naomba tusort kutokana na mkoa, tuje hapa home tufanye sorting ya mkoa, custom sort. Tuseme tuna sort kutokana na sorry, let's expand the selection, go home then sort, tuna custom sort, tuna sort kutokana na column B, tutasema ni smallest to largest. Alafu tutakuja tutaangalia mkoa wa Mtwara. Huu mkoa wa Mtwara ni nini kilitokea mpaka ukaongoza kuwa wa kwanza Tanzania kwenye mikoa iliyofaulisha zaidi? Hizo GPA zake zilikuwaje? Je, ni kuna ukweli ndani yake? Basi ngoja tuangalie mkoa wa Mtwara. Samahani kwa kuwa nimeenda hapo haraka haraka. Mtwara hii hapa. Kwa hivyo katika mkoa wa Mtwara tunaona kuna grade C. Kwa hivyo zilikuwa grade C nyingi, na tunaona kitu ambacho na grade C nyingi na iliishia ni grade C constantly, si ndio? Kwamba mkoa wa Mtwara unaishia hapa, si ndio? Unaishia hapa. Tunaona kwamba mkoa wa Mtwara cha ajabu wote ulipata grade C, hamna hata mmoja alipata grade D. Nadhani hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kilisababisha iwe mkoa wa kwanza kwa kufaulisha Tanzania. Sasa hii mingine unakuta ina kama Morogoro, kama mikoa mingine kama huku unakuta ina D na grade E, kwa hivyo ndio iliyosababisha ikawa chini kidogo. Sasa tuendelee. Kwa hivyo tumejua kwamba ni kweli mkoa wa Mtwara ndio ulifaulisha zaidi. Ndio tunakuja. Mkoa uliofuata ni mkoa wa Lindi. Je, mkoa wa Lindi ulikuwa una characteristic gani? Njoo tuangalie L kwenye upande wa L. Samahani, kwa hivyo tulikuwa kwenye M N O, kwa hivyo tuende kwenye L. Kwenye mkoa wa Lindi huu hapa. Na mkoa wa Lindi ulikuwa una kitu gani ambacho kilisababisha uwe mkoa wa pili? Kwa hivyo tutaona mkoa wa Lindi kulikuwa kuna grade B na C tupu. Unaona eh? Grade B na C tupu ndio ilisababisha mkoa huu uwe mkoa wa pili kwa kufaulisha shule za Advance Tanzania matokeo ya kidato cha sita mwaka 2023. Kwa hivyo huo ni upande wa mkoa wa Lindi. Ndio tunaangalia na sababu, sio tu tunasema tunataja hivyo hivyo, tunaangalia na sababu. Sababu ni kwamba ule mkoa ulikuwa na grade B na C tu. Sasa tunakuja mkoa wa tatu ulikuwa ni mkoa wa Geita, na mkoa wa Geita tunamalizia kuangalia ni mitatu tu tutaangalia, usije ukafikiria nitakuchosha, tuangalie mikoa yote. Kwa hivyo mkoa wa G ambao ni Geita huu hapa. Je, mkoa wa Geita ni kitu gani kilisababisha uwe wa tatu? Unaona una grade B, D, una grade B na C tupu, na C tupu. Kwa hivyo utaona labda ina kadi kamoja hapa na C nyingine nyingi. Kwa hivyo ina average moja, very good mbili na C nyingine nyingi. Ndio maana alikuwa mkoa ulikuwa mkoa wa tatu. Kwa hivyo ulifuatwa Tabora, ukafuatwa Mara. Utaiangalia kutokea huku, ngoja nikusaidia kuikuza. Tuiangalie hadi hapa, alafu nikuze uione vizuri zaidi. Tuweke 20 na tuweke hata 28, sio mbaya. Alafu tu expand hii, ndio nimetoka kuikuza hapo, alafu tume expand hii. Kwa hivyo utaona mkoa wa kwanza ulioongoza Tanzania nzima kwa kufaulisha zaidi matokeo kidato cha sita mwaka jana, A level high school kwa watu wengine wanasema, ilikuwa kulianza na Mtwara, ukafuatwa Lindi, ukafuata Geita, ukafuata Tabora, ukafuata mkoa wa Mara. Usije ukaanza kuogopa, nitampelekaje mtoto wangu mkoa wa Mara? Mkoa wa Mara unafaulisha haswa kwenye kidato cha sita. Na hii inaonyesha kuna kwa nini ukiangalia hizi data zinamaanisha nini? Zinamaanisha vitu viwili. Cha kwanza ni mkoa unaofaulisha sana. Cha pili kinachokuja kichwani ni kwamba ni mkoa wenye walimu wazuri sana wa kidato cha tano na cha sita. Cha tatu ni kwamba walimu wake ndio wanastahili pongezi kwa walimu wa mikoa hiyo. Kama mkitaka kupeleka zawadi, muwapelekee walimu wa mikoa hii, maana mikoa hii ndio iliyofaulisha sana. Na ukitaka kumpeleka mwanao usiogope kumpeleka shule za Mtwara, Lindi, Geita, Tabora, Mara, Singida, Manyara, Tanga au Arusha. Hii ndio mikoa 10 bora ambayo moja kwa moja ilikuwa ina GPA grade average yake ilikuwa ni nzuri kuliko mikoa mingine yote katika 10 bora. Kwa hivyo itaendelea wa 11 Kagera, Pwani, Kigoma, Kilimanjaro ilikuja kuwa wa 14, Mbeya wa 15, Simiyu, Morogoro, Ruvuma na kuendelea mpaka mkoa wa mwisho ambao haukufaulisha sana kulinganisha na hivyo. Kwa hivyo utaona kwa nini maybe hii ilikuwa kwamba ni kweli. Turudi tuangalie maybe Dar es Salaam ni nini kilitokea. Kwa hivyo mkoa wa Dar es Salaam tutaona kulikuwa kunaanza na grade B, tunaona ilikuja kulikuwa kuna D nyingi. Umeona hizi D nyingi ndio zilisababisha ile grade yake ikapungua kidogo, lakini ilikuwa ina B safi, ilikuwa ina C safi. Kwa hivyo unaweza ukawa either ukachagua siku moja ukachagua in terms of shule nzuri, lakini pia unaweza ukachagua in terms of mkoa mzuri wa kumpeleka kusoma mwanangu kidato cha 5 na cha 6. Kwa hivyo uchaguzi ni wako. Kwa hivyo kwa mpaka sasa hivi tumeshajua mikoa ambayo ilikuwa inaongoza Tanzania matokeo kidato cha 6 mwaka jana. Ili video isiwe ndefu sana, nadhani naomba tuishie hapo. Tunaweza pia tukaangalia maybe shule za mikoa kwenye shule za private za kila mkoa. Sasa hapa tuliangalia mkoa in general, zimechanganyikana shule za government na za private. Kwa wale ambao wanapendelea sasa kwenye kufanya uchaguzi wa shule ambazo ni za private, mikoa gani ina shule nzuri za private Tanzania? Ni mkoa gani una shule nzuri za private Tanzania? Naomba nipe dakika 5 nikuandalie hizo data, alafu nikuoneshe. Sitakupitisha kwenye procedure zote kwa sababu procedure ni hizi hizi na kuwekea hapa moja kwa moja, na utaona ni mkoa gani katika shule za private, ni mkoa gani ambao una walimu wazuri wa shule za private, na mikoa gani ndio ya kupeleka watoto wako kusoma either bweni, girls, boys au mixture, shule za private Tanzania, kwamba ndio kinachofuata kwenye video hii. Naomba stay tuned. Ndio, baada ya mapumziko mafupi nimeshatengeneza kwa shule za private ni shule gani au ni mkoa gani ambao una shule nzuri za private Tanzania. Mkoa gani? Sikiliza tena hili swali. Ni mkoa gani ambao una shule nzuri za private Tanzania kiasi kwamba ni kwamba ulifaulisha zaidi ya shule nyingine zote za private? Mkoa upi? Je, nikitaka kumpeleka mtoto wangu shule ya private ni mkoa gani ambao ni bora? Sasa hii ilikuwa ni ile ya kuchanganyikana shule za private na government. Tukaona shule ya kwanza, mkoa wa kwanza ndo hii, mkoa wa kwanza mpaka wa 10 ndo hii, wa 11, wa 12 na kuendelea mpaka wa 31 ndio hii hapa. Kwamba ni mikoa 10 bora ilikuwa ni Mtwara, Lindi, Geita, Tabora, Mara, Singida, Manyara, Tanga, Arusha. Lakini sasa kwa hii ya shule za private tupu na sio za government, ambao ya hatua ya mwisho nitakuonesha iko kwenye hii sheet 3, ni shule za government ambazo mkoa ambao una shule nzuri za government kuliko shule zingine, ndo tutamalizia hapo. Kwa hivyo kwa shule za private bila kupoteza muda njoo hapa. Kwa hivyo hapa ndo tutaona sasa shule ya kwanza, mkoa wa kwanza ambao uliongoza kwa shule nzuri za private Tanzania matokeo kidato cha sita mwaka 2023, mkoa wa kwanza Tanzania ulikuwa ni Lindi. Ulikuwa ni Lindi, ukafuata mkoa wa Kagera, ukafuata mkoa wa Pwani, ukafuata mkoa wa Kigoma, ukafuata Geita, ukafuata Rukwa. Kwa hivyo katika shule za private bora Tanzania zinatoka kwenye mikoa hii: Tanga, Kilimanjaro, Mtwara. Sasa hivi kwenye shule za private tunaona Arusha imesogezwa mbali kidogo huku namba 20. Lakini kwa shule za private bora Tanzania zinatoka ya kwanza Lindi, ya pili Kagera, mkoa wa kwanza ni Lindi, mkoa wa pili ni Kagera, mkoa wa tatu ni Pwani, mkoa wa nne ni Kigoma, mkoa wa nne ni Kigoma, wa tano Geita, wa sita Rukwa, wa saba Tanga, wa nane Kilimanjaro, wa tisa Mtwara, wa 10 ni Mbeya. Kwa hivyo hii ndio mikoa ambao the best kumpeleka mwanao shule ya private, ikifuatiwa na kina Njombe, Songwe, Manyara, Kusini Kaskazini, Kusini Pemba, Dar es Salaam, Ruvuma, Morogoro na kuendelea. Kwa hivyo kuna ile mikoa magiant wale Moja ya mikoa ambayo nimeona inatokea sana kwenye hizi top 10 ni Tanga na Kilimanjaro. Kwa wale ambao wanapenda bana, nataka mwanangu asome shule nzuri bana, cheki mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga unaonesha unafaulisha, shule zake za private zinafaulisha. Cheki mkoa wa Kilimanjaro, shule zake za private zinafaulisha. Usiache kucheki mkoa wa Lindi, maana ndo unaongoza. Kagera na Pwani. Hii ndo tatu bora ya mikoa ambayo inafaulisha sana shule za private. Naomba tuende shule za government alafu tumalizie hapo. Procedure ni hizi hizi, ndo maana sirudi procedure. Procedure ni hizi hizi kama tulizotafutia general shule zote. Kwa shule za private tumemaliza, na chati yake ndio kama hii. Utaona inaanza with the lowest GPA na kuendelea to the highest GPA, nikimaanisha GPA iliyokuwa na average ndogo mpaka kubwa, na average inavyoendelea kuwa ndogo ndo ufaulu unakuwa ni mkubwa. Average ikiwa kubwa sana ufaulu ni mdogo, as long as ndio hivyo jinsi ambavyo interpretation yake inafanyika au tafsiri yake inafanyika. Tuende kwa shule za government tujue kutokana na matokeo ya mwaka jana, shule gani, mkoa gani katika shule za private za government ndio ulifanya vizuri zaidi. Tumalizie hapo na video yetu itakuwa imeishia hapo hapo. Ndio, baada ya mapumziko mafupi twende ile shule ya mkoa ambao shule zake za government au ndio ina mkoa ambayo inaongoza Tanzania ambayo ni kwa shule za government bora. Mikoa ambayo inaongoza Tanzania kwa shule za government bora. Naomba nirudie tena. Mikoa ambayo inaongoza Tanzania kwa kuwa na shule nzuri za government. Hii ndo tunaenda na ipo hapa jibu lake ambalo tumeshalifanyia mathematics na kulifanyia interpretation vizuri. Kwa hivyo mkoa ambao uliongoza kutokana na data analysis tulioifanya kuanzia mwanzo pale nikawaonesha, mkoa ambao uliongoza ni Tabora. Sawa? Mkoa wa Tabora ndio una walimu wazuri, cha kwanza maybe kwenye shule za government, cha pili ndio una shule nzuri za government Tanzania, ndio unaoongoza. Ulifuatiwa mkoa wa Mara, ukafuatiwa mkoa wa Arusha, au ulifuatiwa mkoa wa Mtwara, ukafuatiwa mkoa wa Arusha, ukafuatiwa mkoa wa Singida, ukafuatia mkoa wa Geita, ukafuatia Manyara, ukafuatia Lindi, ukafuatia Shinyanga. Kwa hivyo hapa Tanga ilichomolewa. Kwa hivyo kwa shule za government Tanzania utaona mikoa 10 bora ndio hii, kwamba mikoa ambayo ina shule za government nzuri Tanzania. Je, umechaguliwa mkoa gani? Tuseme mwaka huu 2024. Kwa haya ni matokeo ya mwaka, hii ni kutokana na mwaka 2023. Je, mwaka 2024 umechaguliwa mkoa gani? Nimechaguliwa Tabora. Umeenda umefuata shule nzuri za government. Mara kuna shule nzuri za government. Mtwara kuna shule nzuri za government. Arusha kuna shule nzuri za government. Singida kuna shule nzuri za government. Geita kuna shule nzuri za government. Manyara kuna shule nzuri za government. Lindi na Shinyanga kuna shule nzuri za government. Kwa hivyo usije ukasema nimechaguliwa Shinyanga ukajisikia vibaya. Shinyanga kuna shule nzuri za government. Ikifuatiwa na Mwanza, Tanga, Morogoro, Ruvuma, Kilimanjaro, Dodoma, Simiyu, Kigoma, Kagera, Iringa, Mbeya, Pwani, Katavi, Rukwa, Songwe, Njombe na Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio ilikuwa mwisho kwa kuwa na shule nzuri za government Tanzania kwa matokeo ya kidato cha sita mwaka jana. Kwa hivyo kwa shule nzuri za government, mkoa unaoongoza kwa shule nzuri za government ni Tabora. Mkoa unaoongoza kwa shule nzuri za private ni Lindi, si ndio? Kama tunavyoona hii mwendelezo wake, usiache kustopisha video na kuangalia. Mkoa unaoongoza kwa shule nzuri overall ni mkoa wa Mtwara. Hii ndio mkoa unaoongoza kwa shule zote nzuri Tanzania za advance overall. Kwa hivyo mkoa wa Mtwara na kuendelea mikoa inayofuata. Kwa hivyo utaangalia ipi inakuwa common kwenye 10 bora sana. Nimeona mkoa kama wa Arusha unakuwa common kwenye 10 bora. Nikiangalia hapa kwenye overall ulikuwa wa 10. Tukija kwenye za private ya kutokea. Kwa hivyo utaangalia mkoa gani umekuwa common, mkoa gani umekuwa common. Tabora. Tabora kwenye overall ulikuwa wa 4, kwenye private haukutokea, si ndio? Lakini kwenye government ulitokea pia. Kwa hivyo pia hata Arusha ulitokea kwenye overall na government, lakini kwenye overall na private haukutokea. Kwa hivyo kwa wale ambao wanataka kuangalia za wa private, naomba ngoja nikuwekea za private. Kwa private kusema kweli Mikoa ambayo inaongoza Tanzania na inafanya vizuri sana Tanzania ni mkoa wa Lindi, unaanza, kunafuata Kagera, unafuata Pwani, unafuata Kigoma, unafuata Geita, unafuata Rukwa, unafuata Tanga na Kilimanjaro, Mtwara na Mbeya. Kwa hivyo utaangalia sasa wewe kwamba kutokana na data hizi, kutokana na hizi value unazoziona mbele ya macho yako tulizozifanyia mahesabu kwa umakini kabisa, utachagua mkoa wa kumpeleka mwanao kusoma shule ya private. Na je, utauchagua kati ya hii mikoa 10 bora? Ukichagua kati ya hii mikoa 10 bora umefanya decision sahihi. Ukichagua kati ya hii mikoa ambayo ni 10 bora ya overall, pia utakuwa umefanya vizuri zaidi. Overall nikimaanisha shule za private na za government zote, kwamba mikoa ambayo iliongoza utakuwa umefanya vizuri zaidi. Au unaweza ukaja ukachagua kwenye, ila huwezi kuja kuchagua ya private kwenye shule za government. Kwenye shule za government ni ushindani wenu wenyewe tu wanafunzi, mtasema nimechaguliwa Tabora bana, Tabora ndo kuna shule nzuri za government na ndo mkoa ambao uliongoza kwa kufaulisha sana shule za government kuliko mikoa yote. Kwa hivyo ukifuatiwa na Mara na kuendelea. Kwa hivyo nadhani usiache kusubscribe kama ni mwanafunzi ambao unapenda maendeleo yako, kama ni mwalimu au ni mzazi unapenda kuendelea kusikiliza, usiache kusubscribe, kulike na kushare. Tutakuwa tunafanya hizi data manipulation kutokana na maswali ambayo yatakuwa yanaulizwa. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tumemaliza maswali matatu. Shule mikoa ambayo inafanya vizuri Tanzania overall, mikoa ambayo inafanya yenye shule nzuri sana za private overall Tanzania, na mikoa ambayo ina shule nzuri sana za government overall Tanzania. Kwa hivyo kwa hiyo maswali matatu tumeyamaliza. Tukisema ni shule gani nzuri zaidi Tanzania ambayo ilifaulu, kila tunavyorudi kwenye hii video huku mwanzo utakuwa unaona shule ya kwanza mpaka huku ya 38. Kwa hivyo ni kama tunawapa bure muangalie, na hata wakati unafanya decision unaweza ukaja in terms of shule, unaweza ukaja in terms of mkoa, au unaweza ukaja in terms of private shule, shule iwe ya private au ya government. Na pia nadhani tumeshaangalia kati ya shule ya private na government kwenye video. Tutakuja tutaangalia kati ya shule za private na government zipi zinafaulisha sana advance, ili ufanye decision yako kwa usahihi. Usijue ukasema amefaulu bana kwenda shule ya government, lakini sikupendelea asome government, nataka ende private. Je, ushajua kati ya hizo kingo mbili private na government ni upande gani ambao wanafunzi wanafaulu sana kuliko upande gani? Tutaangalia in terms of average ni upande gani na unafaulu zaidi ya upande gani, na tutaangalia hata kama zimepishana kwa kiasi gani, ili usije ukasema usikute zimepishana mbali sana kiasi kwamba government kumpeleka ni kosa kabisa. Hapana, inawezekana zimepishana kidogo tu, hazijapishana kwa umbali sana. Kwa hivyo asanteni, usiache kusubscribe na kulike. Hii ndio video ambayo imeelezea kwa undani mikoa ambayo inafaulisha zaidi Tanzania kwa pande zote, kwa overall, na upande wa shule za private na government. Ndio, asanteni na usiache kusubscribe na karibu tena katika video ifuatayo.